Waziri, mambo vipi?
Poa.
Poleni kwa kupoteza mchezo wenu wa pili mfululizo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na mchezo ulikuwaje kwa ujumla?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu tulijiandaa kuweza kushinda, lakini tulichoka fatiki ya safari, that why tulipoteza game.
Umefunga goli lako la 12, lakini baada ya kufunga ulivua nini jezi ukaonesha kwamba kumeandikwa hapa Happy Mother's Day. Huwa unajipanga kwamba leo nitafunga nitafanya hivyo au huwa inatokea?
Hicho ni kitu ambacho nakuwa najua, so kwamba nitafunga leo, kwa hiyo lazima ni show ujumbe kwa sababu nishai kufanya hivi before nikiwa KMC, kwa hiyo ni jambo ambalo najua na napenda kushow kwa watu.
Okay, sasa kwenye mechi ambazo zimebaki tatu, unafikiri kwamba ni rahisi kwako kuwania kiatu kwa sababu tofauti ya mabao sio mengi, ni matatu tu na anayeongoza?
Ya muhimu ni kufunga katika game zilizobaki, alafu mwishoni tutahesabu.
KMC ya msimu uliopita na msimu huu imeonyesha utofauti mkubwa. Msimu huu inafanya vizuri. Unafikiri nafasi ya nne itakuwa ni yenu msimu huu?
Ya kwa sababu before ligi kuanza tulikuwa na malengo hayo ya kumaliza nafasi nne za juu, so bado tuna nafasi katika mechi tatu zilizobaki, tunaamini tutapata.
Mechi ijayo mtacheza dhidi ya Singida, itakuwa ni Alhamis. Una chochote cha kuambia mashabiki wa KMC?
Waje kwa wingi, waje watusapoti, naamini tutashinda katika game hiyo ili tuweze kujihakikishia nafasi nne za juu.
Kila la heri kwenye mechi zinazofuata.
Asante.